Basi watu wa Mungu, karibuni sana wakati huu tutakapoenda kujifunza maneno ya Mungu, na ninakuomba chukua kalamu na karatasi ili uweze kuandika mahali. Na kabla sijaanza, nitakukumbusha tu katika andiko moja katika Timotheo wa pili 2:1 ambayo inasema hivi: basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala. Kwa hiyo kabla hatujaanza basi nitaomba ndipo tuendelee. Tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa kuwa umekuwa mwema kwetu. Muda tutakapoenda kujifunza maneno yako matakatifu, ukae pamoja nasi kupitia jina la Mwana Yesu Kristo, nikiamini utakuwa pamoja nasi pamoja na msikilizaji na mtazamaji. Amen. Mpendwa, nikukumbushe tu ya kwamba tunaishi katika nyakati za mwisho. Tunaishi katika nyakati za mwisho. Kwa hivyo naomba tu karibu nami ili uweze kuondoka na kitu ambacho kinaweza kikakusaidia. Kabla ya yote basi nitasoma katika andiko la Biblia katika waraka wa kwanza wa Yohana 4:1 anasema, hii andiko wa Kristo tusikilize kwa umakini. Anasema hivi: wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea. Kwa hiyo hufai kuamini kabla hujachunguza. Na mimi nakupendekezea chunguza kile ambacho unakiamini kimejengwa ndani ya maandiko. Jaribu kuchunguza kwenye Biblia. Je, naamini sawasawa na neno la Mungu? Jaribu kujiuliza hivyo ili usije ukajikuta unaamini mafundisho ambayo sio ya kwenye Biblia. Na mafundisho ambayo sio ya Biblia ni haya hapa, ngoja nikusomee tena katika Timotheo wa kwanza 4:1 anasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Kwa hivyo kando na mafundisho ya kwenye maandiko ya Biblia ni mafundisho ya mashetani. Sasa je, utataka wewe ufundishwe? Utataka wewe uwe na mafundisho ya mashetani? Bila shaka wewe unaweza ukakataa ukasema mimi sitaki kuwa na mafundisho ya mashetani, lakini utakikana upime. Zijaribuni. Wewe unatakiwa uzijaribu kama ni roho za kweli, yaani ni roho zinatokana na Mungu. Haya, nitakusomea pia katika kitabu cha Isaya 8:20. Maana mimi nikwambie katika ulimwengu huu tunaoishi kwao, yani katika ulimwengu huu tunaoishi kumekuwa na manabii wa uongo wametokea. Na nikuonyeshe tu ya kwamba hizi zimekuwa zikijirudia, ni mambo ambayo yamekuwa yakijirudia na watu hawajui. Ni mambo yamekuwa yakijirudia, yalishakwisha kutokea kipindi cha hapo nyuma, na wakati huu yanajirudia tu. Mimi nakwambia ni unabii ulishatabiriwa, ulishatendeka, wakati huu unajirudia. Ngoja nikuonyeshe katika kitabu cha Isaya 8:20 anasema hivi. Sasa hii ni kwa manabii. Nakwambia ukitaka kumjua nabii wa kweli ni nabii gani wa kweli, sikiliza. Anasema hivi, na waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa wasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwao hapana asubuhi. Kwa hiyo mtu nabii yoyote ambaye haendi sawasawa na neno, huyo hakuna nuru kwake, hakuna kweli kwake. Na Yesu akasema tutawatambua kwa matunda yao. Kwa hiyo Wale wanaojiita ni manabii inapaswa wapimwe kama wanasheria na ushuhuda wa Yesu. Kwa hiyo nilikuwa nakuwekea picha ya kwanza, maana leo kumekuwa na mambo mengi ambayo yamekuwa yakiendelea kuwepo. Nitakuonyesha tu video chache tu hapa ili uweze kujua kwamba duniani nikwambie tu kwamba kumekuwa na matukio mengi yakiendelea. Yako mengi matukio tu yanaendelea tu kuwepo, na Biblia kama nilivyokuambia iliyatabiri, na leo yanajirudia tena kutokea. Kwa hiyo nikuonyeshe. Biblia inasema watatokea makristo wa uongo. Sasa msikilize huyu niambie kama ni Kristo wa ukweli. Huyu hapa, sikiliza tu. Ehe, haya, huyu hapa sasa.
Huko nchini Kenya, kesi ya sauti ya Bungoma, jamaa mmoja aliyetenda uhalifu hivi karibuni baada ya kujitangaza kuwa yeye ni Yesu, yaani Masihi. Na watu wengi kumfahamu kwa jina la Yesu wa Tongaren. Amekuwa kituko kipya baada ya kutoroka nyumbani kwake yeye na mkewe na hivyo mapenzi kuwa.
Aja, Yesu anatoroka. Huyu ni Yesu gani? Si ndio nakwambia huyu sio Yesu. Makristo wa uongo ndio hawa sasa. Zijaribuni hizo roho kama zimetokana na nini? Na Mungu. Angalia, huyu ni anajiita Yesu. Sasa wewe niambie, huyu ni Yesu gani? Ngoja tuendelee kumsikia.